Nazungumza sana kuhusu mchango wa chakula mashuleni. Mheshimiwa Mwenyekiti, huko utafiti unaosema kwamba akili za watoto wetu zimedumaa kwa asilimia 42 kwa sababu ya lishe duni, na hii inatokana vile vile na elimu tunayowapa. Zamani tulikuwa tunalima bustani, tunakula mboga mashuleni. Zamani tulikuwa tunafuga sungura, tunakula sungura mashuleni. Zamani tulikuwa tunafuga kuku, tunakula mayai shuleni. Zamani tulikuwa tunafuga ng'ombe, tunakunywa maziwa shuleni. Sasa ni mdudu gani aliyeingia katika nchi yetu akaondoa mambo haya katika mashule ya msingi? Matokeo yake watoto wetu sasa tunawadundulizia. Mheshimiwa Mwenyekiti, naishauri serikali iangalie uwezekano wa kuwapa watoto wetu wote chakula. Na mtakumbuka wale ambao mmesoma zamani jinsi Mwalimu Nyerere alivyoenda kwa Rais Jeff Kennedy wakati ule, tukapata shairi, tukapata maziwa, watoto wakasoma, kiwango cha elimu kilipanda namna gani? Mheshimiwa Mwenyekiti, elimu ni huduma. Pamoja na kwamba tunajenga standard gauge reli, tunanunua ndege na kadhalika, kama hatutaangalia tukahudumia elimu yetu sawasawa, taifa hili litakwenda kuangamia. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kusema na mifano tunayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, sasa hivi bajeti inajadiliwa katika nchi zote za Afrika Mashariki. Ukienda Kenya wanajadili kuhusu ajira kwa vijana na kina mama, wanajadili habari ya uwekezaji katika assembling ya viwanda vya magari. Ukienda Uganda wanajadili habari ya kilimo. Sisi tuko katika bunge, Watanzania wanajadili habari ya watoto waliotelekezwa. Ni kwa sababu akili zetu tumezikona kwenye kujadili vitu vidogo vidogo badala ya kujadili issues kubwa za kuisaidia nchi yetu. Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaomba kabisa wizara iangalie namna ya kututoa hapo. Mheshimiwa Mwenyekiti, sambamba na hilo nizungumze habari ya asilimia 10 wanawake na watoto. Mheshimiwa Mwenyekiti, naunga mkono yale yaliyosemwa na kamati yangu, lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, tumekuwa tukiwalaumu wakurugenzi hapa. Mimi hao wakurugenzi leo nataka niseme wakurugenzi katika nchi yetu wanafanya kazi katika mazingira magumu sana, na sababu ni kwamba fedha hawapati za kuendesha halmashauri. Matokeo yake wanaangalia ile asilimia 10 ndiyo inayowasaidia. Sasa hivi kuna halmashauri ambazo hazilipi posho kwa madiwani, na sababu ni kwamba fedha ambazo walikuwa wanategemea kwenye vyanzo mbalimbali serikali kuu imechukua. Yaani ni kana kwamba hawa wakurugenzi wamefungwa mikono na miguu, alafu wanaambia wakimbie. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi ningaliomba sana, pamoja na utekelezaji wa hayo kamati iliyosema, lakini ni lazima serikali iangalie uamuzi wake wa kuzinyang'anya hizi halmashauri vyanzo vyake vya mapato. Ni kweli asilimia 10 inasaidia. Katika jimbo langu najua, jimbo langu Warombo ni watu wanaohangaika dunia nzima wamo. Halmashauri zote Tanzania Warombo wapo, kwa sababu wamezoea hivyo. Wangepata hizi pesa zingewasaidia zaidi. Kwa mimi naunga mkono itungwe sheria, lakini pia uwepo mfuko maalum ambapo akaunti maalum ambapo hizi pesa zitaingia ziweze kuwasaidia. Mheshimiwa Mwenyekiti, nizungumze kuhusu TARURA. Mimi naunga mkono TARURA na naunga mkono TARURA kwa sababu hapo nyuma fedha za barabara zilikuwa zinagawiwa kisiasa. Diwani anataka barabara yake, anaenda ana influence kule, inajengwa. Diwani ambaye hawezi kufanya hivyo anashindwa. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi ningesema tu kwamba ili kuondoa malalamiko, TARURA ishirikishe halmashauri kwa kutoa taarifa mbalimbali ya kazi wanazofanya ndani ya halmashauri. Lakini vile vile kuwe na bodi ya TARURA ngazi ya wilaya na bajeti ya TARURA iongezwe kutoka asilimia 30 ya mfuko wa barabara sasa walau ifike asilimia 50, na uanzishwe mfuko wa matengenezo ya barabara ya dharura, kwa sababu barabara hizi za TARURA hizi za vijijini ni tofauti na zile barabara kuu. Hizi za vijijini zinavunjika mara kwa mara mvua inaponyesha. Mheshimiwa Mwenyekiti, sasa nizungumze kuhusu utawala bora. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumeshuhudia magomvi na kutoelewana katika halmashauri mbalimbali kati ya wakurugenzi pamoja na madiwani na watendaji wengine. Tunaomba serikali Kwa mara nyingine itafute namna ya kuondoa hii migogoro, kwa sababu penye migogoro kazi haiwezi kufanyika. Wakurugenzi ambao wanafikiri wanataka kufanya siasa, wanafikiri wanataka kuwa wabunge, ni vizuri serikali iwa-identify wakae pembeni. Na hiyo ni kwa halmashauri zote. Unakuta wakurugenzi wamekaa pale, mkurugenzi wa halmashauri X ana uhusiano na mkurugenzi wa halmashauri Y huko, wanachoreana namna ya kupata ubunge. Matokeo yake yanaingiza migogoro katika halmashauri, halmashauri haziendi kwa sababu huyo ana tamaa. Wachunguzeni ili iamuliwe. Kama wanataka kufanya siasa wafanye siasa, vinginevyo tunao wajibu kabisa wa kimungu wa kuhudumia watu wetu na sio kuvutana kwa ajili ya ni nani awe nani. Mheshimiwa Mwenyekiti, sambamba na hilo, yako maagizo yanayotolewa na viongozi wetu. Kwa mfano, mawaziri wetu wametoa maagizo kuhusu halmashauri ya Tunduma kwa barua mara mbili. Mkuu wa wilaya hatekelezi, mkurugenzi hatekelezi, madiwani, halmashauri iliyochaguliwa na wananchi haifanyi kazi, haikai. Sasa unashindwa kuelewa hii dharau ya wakuu wa wilaya, dharau ya wakuu wa mikoa kwa mawaziri wetu inatoka wapi? Kwa sababu waziri anamwakilisha rais. Na waziri anapotamka maanake anaangalia sera, anaangalia sheria, anaangalia nini. Mheshimiwa Mwenyekiti, tuangalie viburi vya baadhi ya wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya na watendaji ili halmashauri zetu ziweze kwenda. Sambamba na hilo mwenyekiti, kuna kamata ya Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo la mwisho.
Taarifa mwenyekiti, taarifa.
Sasa hivi kumekuwa na matamko mbalimbali na ya ajabu ya kuhatarisha usalama wa nchi. Mheshimiwa Mwenyekiti, yuko mtu mmoja anaitwa Cyprian Musiba. Anaita mkutano wa vyombo vya habari, anaanza kushutumu baadhi ya viongozi na kutoa maagizo kwamba ningekuwa mimi ningeua hata 200. Juzi maaskofu wamezungumza, anaitisha vyombo, ningeua hata 200. Hivi Mheshimiwa Mwenyekiti, nchi hii si usalama wa taifa wapo? Nchi hii si ina dola? Hivi huyu mtu mnamkalia kimya, ina maana mnamtuma? Sasa hivi watu wanapotea, sasa hivi watu wanauawa. Mtu anasimama hadharani anasema ningekuwa ningeua 200, ningekuwa ningeua 300, alafu anaangaliwa tu hivi na anaandika kwenye gazeti lake. Wakati Mheshimiwa Mwakyembe shemeji yangu unafungia magazeti kwa sababu mbalimbali, huyu anatoa matamko kwenye hilo gazeti lake kwamba ataua, atakamata, atafanya nini. Na mara ya mwisho Mheshimiwa Mwenyekiti amenitaja mimi kwamba ni mmoja kati ya watu ya majasusi wa Chadema. Sasa mimi nataka niwaambie, kwa sababu watu wamepotea hapa, watu wameuawa hapa, serikali mnamsikia Musiba, mnakaa kimya, hamchukulii hatua. Mimi nataka nijenge hoja kwamba serikali mnawajua wauaji, kwa sababu Musiba anawatamka, hamchukui hatua, ni mtu wenu. Vinginevyo njoni hapa mtuambie huyu Musiba ni nani na mchukue hatua dhidi yake. Vinginevyo, Mheshimiwa Mwenyekiti, kujenga nyumba ni jambo gumu, lakini kuibomoa ni kwa siku moja. Taifa hili waasisi walilijenga kwa nguvu, kwa shida kubwa, lakini watu kama kina Musiba kwa sababu ya kutafuta political mileage wanalivunja, kwa sababu kama ataniua mimi, mimi na ukoo wangu, mimi na ndugu zangu, mimi na rafiki zangu, hicho kisasi mtakibebea wapi? Mheshimiwa Mwenyekiti, ninakushukuru.
Asante sana Mheshimiwa.